Ebana, vita kati ya Wema Sepetu pamoja na Zarina Hassan bado inaendelea. Kupitia Instagram page zao wamekuwa wakirushiana majibu kadha wa kadha, akionyesha ni namna gani kila mmoja hataki kuachilia ama kila mmoja hataki kunyamaza. Wema Sepetu alijitetea akasema kwamba yeye hawezi kubishana na watu wazima, hawezi kugombana na watu wazima, ni kujitafutia laana tu, maana yeye ni mtu ana heshima sana kwa wakubwa zake, pia ni msikivu, lakini pia anafanyia kazi ushauri. Ili ni jibu la Wema Sepetu ambapo nilikusogezea siku ya jana nikakwambia jamani, Wema Sepetu amemjibu Zarina Hassan baada ya Zari kusema kwamba baada ya Zari kuchokozwa na shabiki mmoja kumwambia hivi, umesikia jibu la Wema Sepetu? Kwa sababu hii story imeanza kitambo. Hii story tunaizungumzia hapa ni kuhusiana na huyu Manunu wa Wema Sepetu aliyepotega kipindi kile, kwa sababu Zarina Hassan aliingilia hii issue na ni mashabiki tu anakuwa wanamchokoza chokoza, wanamuuliza Zari kuhusiana na Manunu, na Wema Sepetu naye anakuwa na majibu, kwa sababu ni watu ambao hawana maelewano kivile. Sasa baada ya hii kusema kwamba yeye agombani na watu wazima ni kujitafutia laana, Zarina Hassan naye amekuja na jibu. Jamani eti watu wanajiona bado ni wadogo, bana, wanajiona bado ni wadogo kwa namna moja ama nyingine. Manake hapa yeye amesema kwamba yani anaheshima sana kwa wakubwa zake, na comment nyingi sana watu walikuwa wanasema jamani, kwani Wema Sepetu wewe ni mdogo? Kwa sababu mtu kishafika miaka 18 tu kwa ujumla unaonekana ni mkubwa. Sasa unasemaje ugombani na watu wazima? Ina maana Zarina Hassan ni mtu mzima kivyo kwamba ukigombana naye inakuwaje? Unatafuta laana ama vipi? Unaona, watu wengi sana walimshangaa sana Wema Sepetu kwa hilo jibu lake kwamba agombane na watu wazima. Watu wakasema kabisa kwamba wewe Wema Sepetu, wewe usijitafutie maneno, umesema haujibizani, wakati hapo tu tayari ushamtengenezea mwenzio uwanja na kuonyesha kwamba bado vita inaendelea. Bora ungenyamaza, usingeandika kitu chochote kuhusiana na lile, kwa sababu jibu la Wema Sepetu hata kama hajamtagi pale Wema, hajamtagi pale Zari, unajua moja kwa moja kutokana na issue ambazo zinaendelea, basi unaweza kuunganisha dots na ukapata kitu ambacho anakizungumzia ama anachokimaanisha. Sasa moja kwa moja mashabiki wameenda tena kumwambia Zari lile jibu ambalo Wema Sepetu amejibu, japokuwa Zari najua sio kwamba haoni kinachoendelea, anaelewa kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo huyo tu shabiki alienda kwenye peji ya Zarina Hassan akasema, Zari wewe ni mtu mzima, kwani mtu mzima huwa yuko vipi eh? Akaendelea kusema mi najua zaidi ya miaka 18 ashakuwa mtu mzima. Yani mtu akishafikisha miaka 18 kashakuwa nini, mtu mzima huyo akishapitisha, unaona. Yani anamwambia sasa Zari, kwani wewe ni mtu mzima? Kutokana na lile jibu la Wema, unaona. Kwani mtu mzima huwa yuko vipi? Kwa sababu yeye anachojua mtu akishafikisha miaka 18 unakuwa ni mtu mzima. Zarina Hassan pale akajibu, unaona. Akasema wanajiona wasichana, wanajiona wasichana wadogo, umri umeenda bila mafanikio, wamebakisha vichwa kama buffalo. Jamani, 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 jamani. Hili ni jibu la Zari, na watu walimtahadharisha Wema Sepetu akamwambia wewe unaingilia ugomvi, bora hata ungenyamaza. Zarina Hassan sidhani kama anaweza kafika kesho bila kuzungumza kitu kuhusiana na hilo. Na ni kweli bana, baada ile kutokea, baada ya Wema Sepetu kujibu, yeye amekuja na yeye Zarina Hassan amejibu hapo. Anasema watu wanajifanya bado ni wasichana wadogo wakati umri umeenda bila mafanikio, wamebakiza tu vichwa kama nyati jamani. Lakini kabla ya hapa kuna mmoja tena alimchokoza Zari akamwambia, dada Zari, Da Wema akasema hajibu watu wazima, kwani nani mkubwa? Zari akajibu akamtagi pale, alafu akaandika ameshajibu tayari, kaeka vimoji vya kucheka na vimoji vya sindano, unaona? Yani anamaanisha kwamba tayari ameshajibu. Yani sio kwamba alikuwa, yani bora hata angenyamaza. Maana akasema bora hata angenyamaza kuliko kuzungumza. Maana hapo kunanilia kuandika tu hivyo tayari, yani kwamba tayari ameshamjibu, unaona. Kwa hiyo yeye amecheka, amesema tayari ameshajibu. Anasema hawezi kujibu watu wazima wakati tayari ameshajibu. Ndo akaja huyu mwingine akamwambia Zari, wewe ni mtu mzima. Kwani mtu mzima huwa yuko vipi? Mimi ninachojua mtu kishafikisha miaka 18 unakuwa nini? Tayari mtu mzima. Zari akajibu akasema wanajiona wasichana bado umri umeenda, wamebakiza vichwa ka buffalo, yani ama buffalo, yani anamaanisha kwamba huyu ni mnyama aliyezungumziwa hapa ni mnyama ambaye ni nyati. Na unakumbuka kabisa Wema Sepetu hili jina halipendagi kama nini kuitwa nyati, alilikataga kabisa, alikataaga kipindi kile, unaona.
Na akajitafutia jina lake kabisa la mnyama anayependeza kulinganishwa na yeye kabisa. Unaona, sababu wengine nyumbu, mara nyati, mara nini, lakini yeye akajitafutia jina lake la nini, la twiga. Na mpaka sasa hivi ndo twiga, watu twiga twiga kwa sababu ni mrefu, kwa sababu ndo vile mrembo na mambo mengine kama hayo. Sasa hapa Zari anamwambia mwenzie wamebakisha kichwa kama nyati. Jamani, wanajiona bado wasichana wakati umri umeenda. Na ni kweli ukizingatia Wema Sepetu bado, yani umri wake ni miaka 30 na unaona. Na kwa upande wa Zarina Hassan huko tayari ana miaka 40 na anaenda zake 50 huko na mambo mengine kama hayo. Kwa unaona namna ambavyo mambo yanavyoenda. Na haya yote ni kutokana na Zari kuingilia ile issue ya Manunu, kusema kwamba bana we hajapotea Manunu, hizo ni kiki tu wamemficha huko kutaka kutunanilia. Unaona, Wema Sepetu akanyamaza sana. Siku za hivi karibuni kwenye uzinduzi wa women yao, series yao mpya, akaulizwa akajibu akasema kwamba ukiwa mwizi basi utahisi kila mtu ni mwizi, ukiwa muongo utahisi kila mtu ni muongo, lakini ukiwa muhuni pia utahisi kila mmoja ni muhuni, then pigia mstari. Kwa watu wakaona design fulani hivi kama kwamba Zarina Hassan ndo yuko hivi ama ni vipi? Hatujakaa sawa, tukamwona Zari amejibu kwa namna moja ama nyingine, anasema yeye mwezi huu anatoa msaada wa chakula bure, kwa hiyo anahisi yeye ana njaa aende akale kule. Bana, labda akishashiba basi atakuwa sawa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu amebakia kichwa tu. Jamani jamani, mambo ni mazito. Wema Sepetu akajibu lile kwamba yeye hawezi kubishana na watu wazima, ni kujitakia laana tu, yeye amefunzwa kuheshimu watu wakubwa na mambo mengine kama hayo. Watu wakampelekea majibu Zari, bana we, Wema Sepetu kasema hiki na hiki, kwani yeye ni, kwani nani mkubwa? Bana, kwani yeye ni mdogo? Ndo akajibu hivyo kama alivyojibu. Kwa unaona namna ambavyo mambo yanaenda, kila mmoja. Zarina Hassan ndio hivyo, na watu walimwambia kabisa kwamba Wema Sepetu wewe subiri tu hilo jibu ambalo atakaloshuka nalo Zari. Tena hapa tu ni kwa sababu mwezi mtukufu labda amemstahi kwa namna moja ama nyingine, lakini kila mmoja anafahamu namna ambavyo Zarina anakuaga na majibu. Unaona? Kuna huyu mwingine akaendelea kucomment akasema, Zari usimjibu Wema, anatafuta kiki, tumeshamsahau TZ. Ukimjibu unamfufua kaburini. Unaona? Mwingine akasema kwamba mama mwenye watoto watano lakini bado cute, ila ujio wa Tiffah uliwapa watu tumbo joto la kila, na kila mtu alitamani kuzaa na Diamond. Lakini Zari unajua kuwanyosha wabongo sasa hivi kila mtu anatamani awe mama, kwa uwezo wa Mungu wote watapokea. Unaona? Mwingine akacomment akasema mwingine akacomment akasema tatizo lao Zari, tatizo lao wanapenda kuparamia vitu visivyowahusu ili waonekane mtandaoni. Kingine ni wivu tu. Sasa mtu anakuzidi hata kimaisha, badala akae naye, badala ukae naye umuulize kafanikiwa vipi, akupe mbinu, wamekalia umbea tu. Haya, mtu huna hana muda na wewe, unaanza kumnanilia, yani mimi naudhika, wivu tu. Sasa yeye ni mtoto mdogo hivyo alivyo, wakati tumezaliwa tukisikia Wema mpaka leo tumekuwa. Toa boriti jichoni mwako ndipo toe kwa mwenzio, eti siwezi kushindana na mtu mzima. Wewe ni nusu au mnakosea sana. Mwingine kumwambia Zari ni wivu tu unawasumbua, wala hakuna kingine. Mwingine akasema Zari wewe ni mchokozi, Wema anaga ugomvi na mtu, usitafute sababu ya kutaka kumsimanga kisa hajajaliwa mtoto. Kumbuka Allah anaweza kukupa na akakunyang'anya wote, wewe kwa nini ujiheshimu unatafuta ugomvi wa lazima? Ebu kitulize. Unaona? Mwingine akasema kama vipi mtu atokee mzamini azamini pambano la Wema Sepetu na Zarina Hassan, atakayeshinda huyo atakuwa mke halali wa Diamond Platnumz. Anyway, Mungu anasema kichwa kama buffalo, mama Wema Sepetu kimeumana huku, unaona. Kwa hiyo ndivyo ulivyo. Wewe pasema utoto kuanzia miaka 17 kushuka chini, kuanzia 18 we ni mtu mzima tu, utoto haukuhusu tena. Huyu hapa anasema bora wewe mtu mzima wa faida, wengine wamebaki wagumba na kuishia kukata utumbo. Pumbavu, waambie wakukome kabisa. Jamani. Huyu hapa anasema love you kipenzi, bongo nzima hakuna mwanamke anayekufikia kwa chochote, njaa tu zinawasumbua. Unaona namna ambavyo huyu hapa anasema ila tuende mbele na turudi nyuma, Zari ana majibu ka tena kwa namna mbili, kwa maneno na vitendo. Unaona?
Huyu hapa anasema no matter what Baba T choose you over them, umri ni namba tu, urembo uko nayo Zari, let them talk. Unasema Zari umri wake ni mkubwa lakini ni mzuri kuliko anaojifanywa na miaka 23. Mwacheni Zari wa watu jamani, tatizo nyota. Huyu hapa anasema wanazeeka bila kuzaa, wanajiita watoto. Zari the Boss Lady, usiongee na wakosa nyama. Kwa unaona watu ambavyo wanazidi kumpiga Wema Sepetu kwa maneno, yani wanazidi kupigilia maneno ya kupigilia msumari ama wanazidi kumuumiza Wema Sepetu kwa maneno ambayo aliyasema Zarina Hassan kwamba yani wanajifanya watoto wadogo, wanajifanya bado wasichana wakati umri unaenda bila mafanikio, matokeo yake wamebakiza vichwa kama nyati. Jamani, jamani, jamani. Anyway, mimi sijui ni kwa nini amemwambia hivyo mwenzake, lakini watu wanamshauri Wema Sepetu aweze kunyamaza kwa sababu vile alivyosema kwamba ati yeye abishani na watu, agombani na watu kwa sababu ni kujitafutia laana, ni moja kwa moja watu walimwambia Wema Sepetu hapo tayari umeshajibu, bora hata ungeacha. Yani kama ulikuwa hujui kitu, yani bora hata ungeacha. Na hata kule kwenye interview bora hata ungesema sihitaji kuzungumzia hayo mambo kuliko umeyazungumza sasa hivi. Ndo hivyo, na Zarina ndo hivyo, hawezi akaacha bila kuzungumza kitu, unaona. Anyway, mtazamo wako ni upi baada ya jibu la Zarina Hassan? Unahisi Wema Sepetu naye anaweza kujibu au ataendelea kukaa kimya? Zarina amemjibu mwenzie hivyo, yani kwamba watu wanajifanya ni wasichana wadogo wakati umri umeenda bila mafanikio na kubakia na vichwa tu kama hivyo yani. Utadrop comment yako kuniambia unahisi ni kitu gani kinachoendelea ama ni vita gani hii kubwa iliyoko kati ya Wema Sepetu na Zarina Hassan, ambapo wote ni maex wa Diamond Platnumz, ila tu zaidi Zarina Hassan ni baby mamas wake aliyempa furaha kwa mara ya kwanza Diamond kuitwa baba kwa kumzawadia Tiffah pamoja na Nillan. Mtazamo wako ni upi? Utadrop kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie wakati